Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, ninayo heshima na furaha kubwa kutamka kuwa kitengo cha kutolea huduma ya uchujaji damu kwa maana ya dialysis na huduma ya CT scan katika hospitali ya EM vimezinduliwa rasmi leo.
Katika tukio la uzinduzi wa huduma ya CT scan na huduma ya uchujaji wa figo dialysis katika hospitali ya EM iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambalo tukio hilo Saadat TV iliweza kushuhudia, lilihudhuriwa na watu mbalimbali na mgeni rasmi akiwa naibu waziri wa afya Dr. Florence Samizi akiwa kwa niaba ya waziri wa afya Mohamed Mchengerwa. Mheshimiwa naibu waziri wa afya amepongeza uwekezaji huo mkubwa wa shilingi takriban bilioni 10.
Nimeshuhudia uwekezaji mkubwa uliowekwa hapa, takriban bilioni 10 zimewekeza hapa, ambapo wanatoa huduma za afya. Huduma hizi zilianza mwaka 2023, leo ni miaka 3 sasa wakitoa huduma. Kwa hiyo wametimiza miaka 3 na wameanza utoaji wa huduma wa kusafisha uchujaji wa damu kwa maana ya dialysis na CT scan. Wanapata wagonjwa 300 mpaka 400 kwa siku. Kwa hiyo ni huduma kubwa sana wanafanya hapa Kigamboni. Wameajiri watumishi zaidi ya 156 na hawa watumishi pamoja na uongozi wote unatoa huduma bora. Tumeona wagonjwa wakitoa shuhuda kwamba wamehudumiwa hapa na wamepata huduma bora. Lakini mkurugenzi ameonyesha moyo wa dhati kabisa wa kuwasomesha watumishi ili waweze kuendelea kubaki hapa. Huo ni moyo wa kipekee, maanake mara nyingi serikali inasomesha alafu watu wanaenda kufanya kazi sehemu zingine, lakini mkurugenzi wa hapa ameonyesha moyo wa dhati kwamba anawasomesha watumishi na wanaendelea kufanya kazi hapa. Kwa nitoe wito kwa wananchi wote wanaoishi hapa Kigamboni kwamba sasa hospitali yetu ya EM inatoa huduma za uchujaji, usafishaji wa damu kwa maana ya dialysis na kipimo cha CT scan. Ukishakuwa na kipimo cha CT scan maana yake ni nini? Maana yake umeboresha uchunguzi. Ukishaboresha uchunguzi maana yake utagundua magonjwa vizuri. Kwa hiyo niwapongeze uongozi wa hospitali ya EM kwa kuunga mkono jitihada za serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye PPP imekuwa ndio sera yake, kwamba serikali inashirikiana na watu binafsi kuwahudumia Watanzania. Na tumejionea kwenye Dira ya Maendeleo 2050 kwamba uchumi wa nchi hii utachangiwa na kwa asilimia 60 na sekta binafsi. Kwa hiyo serikali inawaunga mkono sekta binafsi na iko tayari kushirikiana na nyie ili kuhakikisha kwamba mnatoa huduma hizi vizuri sana.
Na mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Egna Francis Makwabe ameipongeza serikali kwa kuunga mkono sekta binafsi ya afya. Aidha, ameshukuru serikali iliyopo chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza kwa vitendo mfumo huu wa PPP.
Kumpongeza naibu waziri wa afya ambaye amemwakilisha waziri wa afya Mheshimiwa Mchengerwa. Kwa hiyo naibu waziri mama yetu amekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa huduma za CT scan na dialysis katika wilaya yetu ya Kigamboni kwenye hospitali yetu hii ya EM iliyoko Kigamboni. Kwa sababu kwa sasa niseme kwamba ni mapinduzi makubwa sana. Serikali imeonyesha support kubwa sana kwetu, na hii ndio tunaita PPP, Private Public Partnership, ambayo imeonyeshwa kwa vitendo na serikali ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumeendeleza PPP kwa vitendo, na leo hii tumeshuhudia mapinduzi makubwa katika wilaya yetu ya Kigamboni ambapo tumeweza kuzindua rasmi huduma za CT scan ambazo katika wilaya hii ilikuwa bado hazijapatikana. Wagonjwa wetu tulikuwa tukiwarifaa katika wilaya nyingine kama Temeke na Ilala. Kwa hiyo sisi tumeweza kuzindua CT scan ya kisasa ambayo ni mpya, ambayo ina slice 32 na tumechukua kwa gharama kubwa na ni brand new. Lakini pia tumeweza kuzindua huduma za dialysis au usafishaji damu kwa wagonjwa ambao figo zao hazifanyi kazi. Na kwa sababu hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la Magonjwa ya figo ambayo yanatokana na mengi ya magonjwa yasiyoambukiza hasa kisukari na shinikizo la damu ambayo vinasababisha magonjwa ya figo kutokea. Na hivi vyote vinasababishwa na mfumo wa maisha ambao umebadilika ambao unaongeza magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo kuwepo kwa huduma hizi mbili za CT scan na dialysis kumeweza kusaidia sana wananchi wa Kigamboni na maeneo yanayozunguka na watu wote ambao wanapata rufaa kutoka duniani kote kuja katika hospitali yetu hii ili kupata huduma hizi. Na kizuri zaidi ni kwamba tumekuwa zote hizi huduma zimeunganishwa na network iliyopo ya usafiri. Kwa mfano tuna ambulance ambayo inasaidia kuchukua wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali na kuwaleta hapa kwa ajili ya huduma za X-ray, za CT scan na dialysis, lakini pia na huduma za dharura na wagonjwa mahututi ambazo zote Mheshimiwa Naibu Waziri ameweza kuziona na kuzishuhudia kwa jinsi zilivyo za kisasa na kwa kiwango cha juu.
Ulikuwa nami Muhidin Dualaika wa Saadat TV.